Ninavyowaambia kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ni moja kati ya sehemu ambayo hivi sasa inalipa sana, basi muwe mnanielewa, kwa sababu kusema la ukweli tunaanza kuona jinsi ambavyo watu wanavyoweka pesa mezani na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Wachezaji wale waliokuwa bora wanaendelea kusalia kwenye hivyo vilabu vyao, lakini angalia jinsi ambavyo fedha zinazotembea. Hii inamaanisha kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kukua. Huyu ni Feisal Salum Toto, mchezaji ambaye ni game changer. Tangu ametoka ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea ndani ya kikosi cha Azam FC, amebadilisha vitu vingi sana na amefanyika kama wake up call kwa vijana wengine ambao bado wanajitafuta kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kuonesha kwamba wanaweza wakapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na wakajipata wamefanya kazi moja nzuri sana. Sasa taarifa nilionayo ni kwamba timu nyingi zinaendelea kugonga hodi pale Azam FC, ikiwemo Simba, ikiwemo Yanga, namna ya kumpata mchezaji huyu, kwa sababu wameshagundua jambo kwa Feisal si kitu kingine, si mapenzi, si nini, bali ni swala la kifedha. Ukimlipa vizuri Feitoto, maana yake ni ukweli ni kwamba Feitoto atacheza kwenye timu yoyote. Azam wenyewe ambao hivi sasa wana mkataba naye wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anasalia kwenye himaya yao. Sasa za kikachelo ninaambiwa kwamba mazungumzo ya Feitoto kuongeza mkataba mpya hadi mwaka 2020, hadi wa miaka miwili, maana yake hadi mwaka 2028 unaendelea vizuri, na Azam ameweka matakwa yake kwamba tutakuwa tayari kukulipa fedha nono sana, ambapo hiyo fedha ni mshahara wa US dollar 26,095.76, ambayo kibongobongo tunazungumzia milioni 68. Endapo atasaini basi atakuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi sana. Kwa mujibu wa kitu ambacho kimeandikwa na Abisai Steven Jr, anasema ninafahamu kwamba Lunyasi walikuwa hatua nzuri sana katika mazungumzo kutaka kumsajili Feitoto, lakini kwa sababu kuna kusuasua kwa sababu ya ukimya wao wa malipo ya fedha, Feitoto ameona kudemadema kwa mnyama inafanya afikirie ofa ya Azam, ikizingatia wananchi wameshageukia wachezaji wengine wanaocheza eneo hilo kama Feitoto. Feitoto alitaka kusaini mkataba mpya wa miaka alikataa kusaini mkataba mpya Azam FC basi mpaka ufikie mwisho kwanza huo alionao. Lakini kama mambo yataenda vibaya, maana yake atasaini kandarasi jipya. Kumbuka kitita alichowekewa mezani ni kirefu sana. Huyu atakuwa ni mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi sana iwapo ili dili lake litakuwa limekamilika. Tusubiri tuone. Hiyo ni tetesi moja konki ambayo nimeona nikufahamisha. Asante, bye bye.